Mke wangu amewasalimia, yeye hajambo, nimwacha nyumbani akaniambia atakuja baadaye. Sasa sijui labda amepata ya kumpata, sijui. Tulitegemea hizi spika zote ziseme, lakini naona zimefika hapa moja kanuna, si kwa ajili ya uchache wa watu au na saa hizi bado najiuliza, nashindwa kuelewa. Maana jana jioni walikuwa wanafanya mazoezi zinapiga zote. Sasa niliyemleta anasema labda waya labda nini, lakini shindwa kupata jibu. Lakini Mungu ni mwema. Hebu sema amen. Nimesema heshima ya madhabahu hii. Niombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa wakati mzuri ambao umenipa kusimama katika madhabahu hii. Mungu, neno ulilonipa ibariki. Bariki ndani ya mioyo ya watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Heshima ya madhabahu. Hebu fungua kitabu cha Mwanzo ile sura ya 8 na mstari wa 20. Na mimi nataka niende hapo Mwanzo. Hii ni kubwa, lakini si ni macho ya uzee au ya utu uzima tu ya ujana. Mwanzo 8 mstari wa 20. Mwanzo 8 mstari wa 20. Kama kuna mtu amefika anaweza kusoma.
Mwanzo sura ya 8
Mstari wa 20.
mstari wa 20. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
akatwaa katika kila mnyama aliye safi
akatwaa kila mnyama aliye safi
na katika kila ndege aliye safi,
na katika kila ndege aliye safi,
akavitoa sadaka za kuteketezwa
akavitoa sadaka ya kuteketeza
juu ya madhabahu.
juu ya madhabahu.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha.
Bwana akasema moyoni,
Bwana akasema moyoni,
nitailaani nchi tena baada, sitailaani nchi
sitailaani nchi
tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu,
baada ya haya kwa sababu ya wanadamu.
maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake,
Mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake.
wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Kome hapo. Mungu akaona yani alilolifanya lilikuwa zito sana kwa mwanadamu. Lakini baada ya kufanya hilo jambo alitamka mbele ya madhabahu ya Nuhu. Nuhu alimjengea madhabahu baada ya gharika. Hakuna kitu cha thamani kama madhabahu. Hebu sema amen. Kuna madhabahu za aina mbili. Madhabahu ya kwanza ni ya Mungu iliyojengwa na Nuhu. Lakini kuna madhabahu nyingine ya shetani. Nini maana ya madhabahu? Madhabahu inasema ni mahali pa juu. Mahali pa juu palipoinuka, palipotukuka, panapoheshimika. Watu wa shetani nao wana madhabahu yao.
kwa ajili ya kutoa kafara. Wengine wanatoa watoto, wengine wanatoa ng'ombe, wengine wanatoa mbuzi. Kuna madhabahu ndogo ndogo wanatoa kuku, wanatoa hiki na kile. Hii ni madhabahu. Hebu sema amen. Madhabahu hizi aidha inaweza ikakuinua au ikakumaliza. Madhabahu za shetani wengi sana, unaowaona matajiri wengi zimewaua vibaya sana na zimewamaliza vibaya sana. Nienda kule Mbeya kakuta makaburi mawili ya wasichana wawili. Wasichana hawa na picha zao zimewekwa kabisa pale makaburini. Walienda kwenye madhabahu ya shetani kwa mganga wa kienyeji, wanataka utajiri, wakapewa. Lakini akawaambia, nawapa mahindi, atakuja jogoo atadonoa mahindi, atakayoyadonoa ndio miaka mtakayoishi. Baada ya hiyo miaka kifo. Wakasema fanya tu. Wakasahau kwamba kuna kwenda mbinguni au kuna kwenda jehanamu. Wakapewa mahindi yale, wakatupa kwa jogoo. Alidonoa mahindi machache sana. Wadada hao wakatajirika sana, wakafanikiwa sana, wakawa na magari ma VX, wakawa na hali nzuri mno. Lakini walipata ajali siku moja na wakafa siku moja. Wakaacha maduka makubwa, na yale maduka baadaye yalitoweka, yakaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka za Mungu katika madhabahu ya Mungu huwa hazina majuto. Hebu sema amen. Leo tuna madhabahu na nimesimama madhabahuni kwa Mungu hapa. Hii madhabahu ni ya kuheshimika sana na ni ya kuiheshimu sana. Inaweza ikaleta bakora katika maisha yako au inaweza ikaleta baraka katika maisha yako. Inategemea hii madhabahu inatumikaje. Hebu sema amen. Leo kanisa alilokuwa nasema mtumishi wa Mungu askofu, kanisa linapita kwenye madhabahu za kila aina. Ziko madhabahu nzuri na ziko madhabahu mbaya. Hebu sema amen. Lakini shida ni moja, kwamba ile madhabahu ulioipokea tangu mwanzo, hata ukiambiwa ni mbaya hautakubali. Leo tunaona wachungaji wanachapa watu bakora, na tena anawachapa na mkanda kwenye madhabahu, wamelala, wanaombewa. Tunaona leo watumishi wa Mungu wanatembea na wanawake karibu kanisa zima. Wanawake mnapita kwenye hali ngumu ya watumishi wa Mungu. Wakati mwingine huwa naangalia naona huruma, lakini madhabahu imetumikaje?
Yes.
Inatujengea kiburi.
Yes.
Wanadamu tuliozaliwa na mwanamke, unaniita baba askofu, unaniita baba mtume na nabii. Nakumbuka siku moja tulienda hoteli moja, rafiki yangu mtoto wa Mramba, tajiri sana. Mramba alikuwa waziri wa fedha, baba yake. Tukaenda hoteli moja, tulikuwa tumeenda kumsalimia mkubwa mmoja. Tulipofika pale tukakutana naye, sekretari wake ameokoka. Tukaongea, tukamaliza maongezi. Wakati tunatoka tukakuta mtu mmoja amekaa kwenye kochi kama hilo.
Ameandika 4. Ana simu kama ile hizi za kisasa, hizi simu zetu. Ana chati huko. Kafika akatutambulisha. Alifurahi sana kumuona mtume yuko pale amekaa. Akasema ngoja niwatambulishe baba yangu mtume. Sema na ngoja tu tuone mtume bwana tutambulishe. Kaanza baba mtume. Ana chati tu wala hakutuangalia. Huyu ni Mr. Mlamba, fanya biashara mkubwa pale Kariakoo. Hakuangalia. Huyu ni Pastor Sabuni. Hakuangalia. Nikamwambia pale pale, mama umepata hasara sana. Sijawahi kuona mtu uliyepata hasara kama wewe leo. Unatutambulisha kwa mtu ambaye hatuangalii wala hana mpango na sisi. Unatutambulisha kwa mtume mwenye kiburi kama huyu. Akainua uso.
Baya sana.
Kamwambia mama, watu wajinga kama hawa usio unatambulisha watu.
Ndio baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unafikiri alikuwa na akili yule? Mtume atakufa kama wanavyokufa washirika wake.
Yes.
Atazikwa kwenye mchanga kama watakavyozikwa washirika wake. Askofu naye hivyo hivyo. Kiburi cha madhabahu ikitumiwa vibaya, mtu wa kwanza kuathirika katika madhabahu ni mwanamke. Nataka nikwambie wazi, wanawake mnakwendaga 200% kwenye madhabahu, huwa hamna ile la kufikiria kwamba je, hiki kitu kinachofanyika hiki ni kizuri hiki, huwa hamna. Baba, hata ukiambiwa tembea kwa kutumia makalio utatembea. Nataka niwaambie, hebu soma Mithali 4 anzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na donoa tu wala hivi Pastor Juliano.
Mithali 4.
Ngoja nimuulize Pastor Juliano, ni muda gani nimalize? Mimi hata ukinipa dakika 20 tu hata 15 namaliza. Saa ngapi sasa?
Saa 6:30.
Naam?
Saa hizi ni saa 6:30.
Nimalize saa ngapi? Saa 7 kamili. Kamili tu nimalize hapo ili watu waabudu.
Amen. Amen.
Mlokole kumfundisha habari ya kuendesha magari, habari ya kubarikiwa. Na alafu sasa ajabu kwamba walokole wengi wanashangilia sana kubarikiwa, lakini hawana fedha.
Lakini hawana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wanaziita fedha ni dhambi. Ukimuuliza vipi? Aheri ngamia mwenye nundu kupita kwenye tundu la nini?
La sindano.
Alafu hilo andiko limeandikwa mara moja tu. Lakini mlokole amelishikilia, ndio maana anatembea kwenye hali ya umaskini, hataki hata kufanya kazi. Sio unanielewa mtu wa Mungu?
Amen.
Haya, hebu soma pale. Nataka kuongea kitu hapo.
Mithali sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Mithali 4 4 anzia mstari wa kwanza.
Kuanzia mstari wa kwanza. Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu.
Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu.
Tegeni masikio mpate kujua ufahamu.
Tegeni masikio mpate kujua ufahamu.
Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri.
Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri.
Msiiache sheria yangu.
Msiiache sheria yangu.
Maana nalikuwa mwana kwa baba yangu.
Maana nilikuwa
mwana kwa baba yangu.
Maana nilikuwa mwana wa baba yangu.
Mpole, mpenzi wa pekee wa mama yangu.
pole, Mpenzi wa pekee wa mama yangu.
Naye akanifundisha akaniambia,
Naye akanifundisha akaniambia,
moyo wako uyahifadhi maneno yangu,
moyo wako uyahifadhi maneno yangu,
shika amri zangu ukaishi,
shika amri zangu ukaishi.
Jipatie hekima,
Jipatie hekima,
jipatie ufahamu, usiusahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu.
jipatie ufahamu, Usiusahau
wala
usiyakatae
maneno ya kinywa changu.
Maneno ya kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa nazungumza juu ya yule mtume. Shida ni nini hiki kiburi? Sio tu madhabahu. Watu wengi wanafanya kazi ya Mungu hawana baba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kanisa limeharibika kwa sababu wengi hawana Baba.
mababa.
Na ndio maana kuta mtu anatandika watu bakora, anawaambia hayo ni maombi. Na warokole nao wanakubali. Ndio maana tunaonekana kama vile hatuna ufahamu.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana tunatembea katika roho ya umaskini kwa sababu hatukai tukajiuliza kwamba mimi nina nini katika maisha yangu. Tunafikiri siku moja tukiomba au tukimshika mchungaji nani viatu vyake tukaramba viatu, Mungu atadondosha hela. Haijawahi kutokea na haitatokea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi hawana mababa wa kiroho.
Yes.
Ndio maana unaona watumishi wana kiburi mpaka kimepindukia.
Ni kweli kabisa.
Hana mtu wa kumwambia wewe Hiki unachoenda nacho sicho.
Acha. Yes.
Hebu sema amen.
Amen.
Na tunapoapishwa kuwa maaskofu, nikatawala dhehebu zima, mafungu ya 10 yote yakaja kwangu, Na nimetokea kwenye ukoo maskini.
Yanakuja.
Nilisoma kwa bahati bahati. Halafu wote nikaona watu wote kama wananiabudu mimi. Mimi ni bishop.
Najisahau.
Natengeneza kiburi ambacho hakijawahi kutokea. Ndio maana leo wachungaji wengi wanalindwa. Hata maaskofu wanalindwa.
Wanalindwa.
Nilienda Dodoma CPCT, tena yuko bosi wa CPCT hapo. Bosi, usinichape bakora wala usinifukuze. Nafurahi kumuona Mdemu ndio katibu wetu wa sasa wa CPCT.
Amen.
Wilaya ya Kigamboni.
Barikiwe sana.
Hebu sema amen.
Amen.
Nafurahi kumuona ndugu yangu Jeremani Usijengi Bishop.
Amen.
Rafiki yangu sana, tumefanya kazi pamoja.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Huyu bwana unayemuona huyu ni mdogo wake marehemu Rwakatare. Sisi tulikuwa washauri kwenye ofisi yake pale Mkwepu, sijui pale mjini pale, washauri wa Mission to the Needy. Baadaye tukatoka pale tukaenda gerezani, mimi nikiwa kama mhubiri wa nje wa mikutano ya nje, na ndugu yangu naye tumishi kama bosi wangu huyu bwana.
Amen.
Lakini miaka ile maisha yangu yalikuwa chini sana, kwa naweza kutembea kwa mguu kutoka Mji Mwema mpaka gerezani na mke wangu na mtoto wetu Neema.
Amen.
Suruali ilikuwa ni viraka vitupu miaka hii, lakini sikukata tamaa. Kaandaa mkutano mkubwa pale gerezani na ndugu yangu. Hebu fikiria, mhubiri na viraka. Sasa nikaona kuhubiri na viraka hivi itakuwa ni shida. Tukaenda darasani. Unajua mlango unapofungua unakaa hivi. Kwa hiyo tukajiegesha pale, nikatoa suruali yangu na yeye akatoa suruali yake, mimi nikampa ya kwangu ya viraka ili angalau nichape gombo pale.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Ndugu yangu akanipa suruali yake na shati, nikatoka mle nalinga kama nini, ubiri wa nje.
Hebu sema amen.
Amen.
Tumebadilishana suruali. Nyinyi hamjayapitia hayo maisha.
Yes, ni kweli.
Leo mimi naendesha gari hapa.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni rafiki yangu sana, sio kidogo sana. Ndio maana huyu mama mtumishi wa Mungu huyu tunaita shemeji kwa sababu mimi na huyu bwana yani ni marafiki wa kweli. Hebu sema amen.
Amen.
Huyu ameoa dada yake na huyu, tumbo moja kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sio hilo tu, kaa tu mtumishi. Sio hilo tu, mme wake aliyekuwa mme wake akachukuliwa na Bwana. Tulifahamiana, baada ya kufahamiana nikamwambia hebu twende nikakutembelee mahali unakokaa. Aliniambia nakaa Mbezi. Nikaenda nikamkuta nakaa kwenye gofu la jumba ambalo halina paa. Amelala mle siku mbili. Mlangoni anaweka pazia la nguo, huku ameweka hema hema huko juu. Nikamwambia unalala hapa? Akasema ndio, nifanye nini mtumishi? Sina hela, sina mtu anaweza kunisaidia. Yaani nyumba nimejaribu nimeshindwa. Unajua nisikitika sana. Nikamwambia sikiliza, tangu leo hamia Kigamboni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tukaanza mpango wa kuja Kigamboni. Na bahati nzuri mchungaji msaidizi wangu Langula na yeye akatuunga mkono, akasaidia kutafuta nyumba ya kukaa.
Langula Amen.
Akakaa karibu kabisa na mchungaji Langula hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wa kutoa lazima uwe nao.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Na kwa kweli mume wake alikuwa rafiki yangu sana. Tuliandaa safari ya kwenda Marekani, tukaenda kuomba visa, na kwa kweli nikampa hata hela ya kwenda pale kwenye nini kununua sijui nini ile 20,000. Naona bwana, twende Marekani, twende kwenye kongamano. Mimi nikapata visa, yeye akakosa. Pana Marekani pagumu kidogo, panahitaji uwe na neema ya pekee. Hebu sema amen. Jana wengi wanafikiria kwenda Marekani, lakini panahitaji neema, umuombe Mungu kweli kweli. Na mimi alipoacha kwenda, na mimi nikaacha kwenda, kaacha, kabaki mpaka leo. Tena mimi nilipata visa ya ajabu sana, diplomatic visa. Naweza kwenda Marekani bila kwenda ubalozi wa Marekani. Kwa nini nilipata hiyo? Najua wengi wenu ni waoga na ni wazembe walokole, na ndio maana hambarikiwi. Nataka nikwambie wazi, lazima ufike mahali ujiamini.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Utakapojiamini, Mungu anapenda kuwatumia wanaojiamini.
Yes.
Hatumii waoga hata siku moja.
Yes. Ni kweli.
Hebu sema amen.
Amen.
Mimi walinipa karatasi baada ya kutoa makaratasi yangu, akashikashika, wala hakuyasoma, akashikashika, afu baadaye akanipa karatasi nyeupe. Nikamuuliza huyo ofisi ya ubalozi, wewe unanipa hii karatasi nyeupe ya nini? Hutaki kwenda Marekani? Ananiambia hivyo, sitaki kwenda Marekani kwa sababu gani? Maana hutaki kuhoji Marekani pale kwenye ubalozi. Akaniambia huna vitu vinavyo. Kamwambia hujasoma, hujanitendea haki. Lazima uwe mtu wa haki. Wewe umeshikashika tu hivi, umeshikashika, umesoma nini? Akaniuliza kwani una kitu gani? Kamwambia angalia, nina nyumba hii hapa, nina mke hii hapa, hati ya ndoa, nina watoto watano, hati zao hizi hapa, nina pesa kwenye akaunti yangu, angalia hii hapa akaunti. Akaniambia leta hiyo karatasi. Akaandika, akaniambia njoo siku fulani. Kaenda akanipa diplomatic visa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakawa wanasema, umetapikwa kwenye kinywa cha mamba. Naambia hamna cha kutapikwa, ni kujiamini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mbinguni ndio hatutakiwa kuhoji, maana mambo yetu yote yako hadharani huko. Haleluya. Hata kiburi chako, hata malingo yako yako wazi.
Amen.
Ukifika utayaona wewe mwenyewe. Mahali pengine utafumba macho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Madhabahu. Mwanangu, hebu rudia tena hilo andiko.
Narudia Mithali 4. Wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu.
Yasikilizeni mausia ya baba yenu.
Tegeni masikio mpate kujua ufahamu.
Mpate kujua ufahamu.
Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri. Msiache sheria yangu.
Msiache sheria yangu. Komea.
Amen.
Tegeni masikio, muyashike mausia yangu. Hebu sema amen.
Amen.
Unajua warokole ukienda pole pole, ukirukaruka ndio wananogewa, na vigelegele. Sasa mimi msipige vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Msikilize mafundisho yangu. Sio mnanielewa? Mithali hiyo nazungumza. Nasema kwa nini kanisa leo linayumba? Kwa nini leo kanisa linakuwa na viboko wa wachawi? Alikuja hapa Mkongo mmoja amewapiga watu hela kama nini? Tena warokole hao hao.
Hao hao. Tunao makanisa.
Sio Romani, warokole wale wale. Wameenda kwa kiboko cha wachawi, akaenda akawatoza 500,000, akawatoza 400,000, akawatoza hela. Wapo leo hawana chochote. Jamaa alipohojiwa linasema mimi kwanza sijaokoka na siendi mbinguni. Nilihojiwa nikasema wazi, mimi nilikuja kutafuta hela Tanzania. Alisema wazi kabisa. Na mpaka leo kuna swali anaulizwa, hivi wewe ukipewa hela na ukaambiwa kwenda mbinguni? Nasema mimi siendi mbinguni, mimi nachukua hela.
Nachukua hela.
Lakini huyu walimkubali warokole na wakamsema amefanyaje? Ameokoka. Hawajui baba yake wa kiroho, hawajui amefikaje Tanzania, hawaelewi anaishije, lakini wakamkubali huyu mtu.
Yes. Yes. Yes.
Madhabahu imekusanya wahuni, imekusanya wezi, imekusanya wachawi, wanajiita watu wa nani?
Wa Mungu.
Heshimu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kabla hujamnyenyekea mtu, kaa naye kwa kumtafakari.
Yes.
Huyu ni mtu wa Mungu au sio wa Mungu?
Yes.
Hiki anachokifundisha kimeandikwa mara ngapi kwenye Biblia?
Yes. Amen.
Unakuta mtu ameng'ang'ania andiko moja tu, limeandikwa mara moja tu. Na wengi wanakuwa hatusomi maandiko, tunataka kubarikiwa lakini hatuna maandiko.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, baba. Wewe una baba yako nyumbani. Mimi ni kuhani wa Bwana. Nataka nikutamkie baraka.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Haleluya. Sio mnanielewa?
Amen.
Eh? Walikuwa hamjanielewa.
Tunakuelewa.
Wangapi ni wameolewa hapa? Nyosha mkono. Haya, kina mama wa nyumba. Nataka niseme kitu lakini haya, wangapi hawajaolewa? Haya bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafundisha somo moja, nguvu ya ushawishi iliyoko ndani ya mwanamke. Sisemi kitu chochote hapo, naacha hivyo hivyo. Lakini pamoja na kuwa na nguvu ya ushawishi, hakuna watu wazembe kama wanawake. Hebu sema amen. Sio, mnanielewa? Wanafanya mambo mpaka unamuona unamsikitikia. Anachokifanya hiki anakijua. Lakini wanawake hawa hawa wanaweza kujaza kanisa wakitumika vizuri, wakijitambua kwamba mimi ni mwanamke, nina nguvu ya ushawishi. Hebu sema amen.
Amen.
Madhabahu hii nataka nizungumze kitu kidogo tu. Mwisho muda wangu si utaisha. Bado dakika 13. Madhabahu hii ikitumiwa kwa usahihi inakubariki, inakuinua, inakuponya. Leo hatuoni miujiza ya uponyaji leo kwa sababu ya uzembe wetu sisi. Sio kwamba Mungu ameondoka au Roho Mtakatifu ameondoka.
Yes.
Ni uzembe tulio nao tangu kwa watumishi mpaka kwa washirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamkuta mshirika amekanyaga madhabahu karibu 20.
Yeah.
Hana baba huyu mshirika.
Ana baba.
Ana baba yule, ana mjomba yule, ana babu yule, ana nani yule, yuko pale.
Ana baba wengi.
Sasa unakuta huyu mshirika hata kama akiumwa ataponaje?
Yes. Wow.
Hamjui Mungu anayehubiriwa kwenye madhabahu ya kweli. Haishi kwa kumtegemea Mungu, anaishi kwa kuwategemea wanadamu. Hebu sema amen.
Amen.
Sisi wachungaji ni wanadamu kama wewe, tumeitwa na tutasimama kwenye hukumu.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikiri kwamba mchungaji ana tiketi ya 100% kwenda mbinguni, naye atahukumiwa kama utakavyohukumiwa wewe. Haleluya. Na unaweza ukamshangaa, wewe ulikaa vizuri, Mungu akakulea vizuri na ukaenda kwenye kanisa hilo. Maana anasema wengine wataambiwa kaa mkono wangu wa kushoto na wengine mkono wa kulia. Huko kuna wachungaji, huko kuna wainjilisti, kuna walimu, kuna mitume, kuna nani wa, yani kila aina watakuweko huko kushoto, kwa sababu walifanya mambo ambayo Mungu hakuwatuma, lakini tuliyafurahia. Na shida ukishalishwa hayo mambo, kuyatapika huwa ni kazi ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nasema wakati mwingine kina mama mnatuangusha. Jamani, naombea tapika. Unajikaza, unatoa toa mate makohozi meupe. Mwishowe tumbo linakubali kutoa matapishi. Hapo nasema huyo ni Mungu. Tapika. Unatoka pale umechoka kama ni mbavu zinakuuma. Alafu unaona, hey, huyo ndio Mungu Bwana. Huyo. Kweli. Wakina mama, hata kama una pepo, tukiwaita hapa tumenuna hapa, nimenuna hapa, mtapiga kelele tu. Si nani aliyewaroga. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapiga kelele tu. Mimi nataka nikwambie ukweli. Huna pepo, huna jini, huna makata, huna chochote. Lakini tukikuita hapa, tukaanza kukutikisa. Na kuhesabia moja, pepo, pepo. Najua wewe pepo au kahaba. Iya, makata. Uwe. Unasema macho anayatoa kama goroli. Acha kufanya hivyo. Tunawataka wanawake waliosimama kwenye Injili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walioenda kwenye kaburi la Yesu asubuhi.
Yes.
Hawadanganyiki.
Yes.
Hebu sema amen.
Amen.
Lazima uwe timamu kuanzia hapa mpaka hapa. Acha kupelekeshwa. Acha kupelekeshwa. Vijana, leo tunatoka kwenye nani? Kwenye misingi ya Injili.
Yes.
Pia kwa sababu ya vijana waliita waimbaji.
Yes.
Lakini kuimba kwao wakati mwingine sio kwa kumtukuza Mungu. Walimuona nani Diamond anacheza namna gani, na wao wanaanza kucheza hivyo, wanacheza mpaka madhabahuni. Wanione hapa, teremka, teremka, teremka. Teremka kweli madhabahuni hapa, teremka hapo, panda, panda, ehe, ehe. Yaani wamebakia tu lala, lala.
Na kulala
Madhabahu wanainajisi hao watu, na kanisa linazidi kupoa. Wao hawaoni kama linapoa, linazidi kupoa, linazidi kupoa. Hebu sema amen.
Amen.
Na kwa sababu wachungaji pia mnatuletea kashekeli.